Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, waheshimiwa mawaziri wenye dhamana ya elimu kiongozwa na Profesa Mkenda, Waziri wa Elimu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Leila, Waziri wa Elimu na Mafunzo, Mheshimiwa Balozi kutoka China ambaye yuko nchini Tanzania, Comrade Shaka, kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, na viongozi wote waliotamkwa kwenye itifaki. Itifaki hiyo inazingatiwa. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wana hamu ya kukusikiliza na hali ya hewa haituruhusu sana sisi kusema maneno mengi. Wiki hii ni maadhimisho ya kumbukumbu ya Baba wa Taifa ambayo inahitimishwa kesho kwa kukamilisha mbio za Mwenge kitaifa hapa mkoani Kagera. Jana nilipata nafasi ya kuzungumza na Wanakagera. Nilitoa salamu zako Mheshimiwa Rais, nilieleza dhamira yako ya dhati ya kuleta sherehe hii mwaka huu hapa mkoani Kagera, kwa sababu isingekuwa rahisi mwaka jana tukazima Geita, tukazima tena hapa Kagera. Ni kwa mapenzi yako tu uliamua mwaka huu 2022 tukio hili lifanyike mkoani Kagera. Haya ni mapenzi yako, na niliwaambia jana Wanakagera. Wanakagera oye! Mheshimiwa Rais, tulipata nafasi ya vijana hawa wa Kitanzania wakiongozwa na vijana wa mkoa wa Kagera kuwaonyesha fursa zilizopo kwenye wiki yao inayoendelea na itahitimishwa kesho, ambako vijana wa bara na visiwani, kwa maana ya vijana wa Tanzania bara na Zanzibar, wamepata nafasi ya kuonyesha uwezo wao katika ubunifu wa bidhaa na ujasiriamali wao kupitia wiki ya vijana. Hakika vijana wetu wamejipamba vizuri na wamejipambanua kwa wana uwezo. Tuwapigie makofi vijana wetu. Mheshimiwa Rais, niliwaambia kwamba leo hii utakuwa mkoani Kagera, na Wanakagera walinihakikishia kwamba sherehe ya kesho watajitokeza kwa wingi. Ili mradi leo umeanza na tukio hili kubwa la kupokea, kushuhudia makabidhiano ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Jamhuri ya China kukabidhiana chuo hiki mbele yako, na utapata nafasi ya kuzungumza na Watanzania kupitia Wanakagera. Jukumu langu hapa ni kukukaribisha ili uweze kuzungumza na Wanakagera. Lakini Mheshimiwa Rais, chuo hiki na miradi ambayo amezungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rweikiza, mbunge wa jimbo hili, ambaye pia amekuwa akisimamia na kufuatilia mwelekeo wa kupata fedha kuzipeleka kwenye jimbo lake. Na mimi wakati wote nilipokuja kwako kueleza maombi ya Mheshimiwa Rweikiza, umeweza kutekeleza haya ambayo leo tunayaona yanaendelea, ile miradi ya maji. Na mimi nishakuja na hospitali kubwa sana ya wilaya iko kwenye jimbo lake, ana mradi mkubwa sana wa maji, nilikuja kuzindua tenki lake. Hakika Mheshimiwa Rweikiza anaendelea kuwatendea haki wapiga kura wake hapa mjini Bukoba. Baada ya kusema haya, sasa nikuombe uje wasalimie, lakini pia utoe maelekezo na sisi wasaidizi wako tutapokea maelekezo hayo kwa ajili ya kuyatendea kazi. Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu sana.